Kama Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunadhani tunauona mkono wake katika kufanikisha mswada huu kuingia bungeni ambao tumehangaika nao tangu mwaka 2016 ilipopitishwa sheria hadi leo hii ilivyoingia. Mtakumbuka ndani ya siku mbili hivi kumekuwepo sintofahamu kidogo. Msemaji mkuu wa serikali akasema jambo letu limesogezwa mpaka mwezi wa 4 halitakuwepo. Lakini pia tukaangalia tukasema kwamba kwa nini lisogeze sogezwe hivi? Maana mwaka jana tuliahidiwa kwamba lingekuwa Februari. Tukaenda Septemba, Februari halikuingia, Aprili halikuingia, Septemba alikuingia mara ya tatu, Novemba alikuingia mara ya nne. Sasa Februari hii tuliyokuwa ni mara ya tano kupewa ahadi, tukaambiwa halitaingia. Kwa hiyo kwa kweli sote ni watu wazima, tukaona kwamba hapa kuna jambo haliendi sawa sawa. Na mara zote sisi Jukwaa la Wahariri kwa kweli tumejitahidi sana. Tumeamua kuwa wavumilivu, kutoa ushirikiano, kutosema sema sana katika swala ambalo tunaamini kwamba majadiliano yanaendelea.
Wavumilivu,
Lakini tukiona mtu anaelekea kutoheshimu huo msimamo na kutoheshimu ule ushirikiano, akaamua kwenda peke yake. Sasa tukasema kama unatembea njiani ukakanyaga mwiba, usisite kusema kwamba jamani, naumia hapa nimekanyaga mwiba. Atatokea mtu wa kusaidia kwamba vua kiatu ni utoe mwiba. Na hilo ndio tulilofanya. Kwa hiyo Jukwaa la Wahariri tulitoa tamko lile ambalo nimeshuhudia. Mheshimiwa Waziri, nimwambie kwamba sisi hatuna mgogoro na yeye, hatuna tatizo na wizara, hatuna tatizo na serikali, isipokuwa tulichofanya ni kueleza ukweli wa mchakato tulioupitia, hatua tuliofikia na kuomba msaada kadri ambavyo tulikuwa tumeahidiwa mwanzo. Maana tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2001 tulikutana pale Ikulu na Mheshimiwa Rais. Tuliwasilisha ajenda 14 na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kati ya hizo ajenda 14 zile za kikanuni nyingi zimesharekebishwa.
Haki ya kujieleza ya habari. Kwa hivyo sisi tulivyotoka ile taarifa tumejieleza tulivyohisi, na ndicho tunachodai Jukwaa la Wahariri kwamba Watanzania wawe a talking nation, taifa la watu wanaosema. Ukiwa unatoa uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, panaweza kuwa na tofauti kila mmoja atapotafsiri, lakini vile kusikia sauti ya huyu na huyu ndio utawala bora na ndio tunaweza kwenda katika mfumo wa kidemokrasia. Kwa hivyo ile taarifa yetu haikumlenga kumlaumu mtu yote, haikumlenga yoyote, isipokuwa kilicholenga ni kutoa hisia za jukwaa kwa niaba ya wahariri.
Kamati ya utendaji naungana na mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Wahariri na wanahabari wote kuishukuru serikali kwa mswada wetu leo kusoma kwa mara ya kwanza. Tuna imani kwamba yale ambayo waandishi wengi wanatarajia kuwalinda wakiwa kazini, kuwalinda wakiwa katika majukumu yao ya kila siku, nadhani sasa yatafika mwisho na tutaweza kuona maisha bora kwa kila mwandishi wa habari kupitia mswada huu, kwa sababu mambo mengi mule yapo, kwa sababu siku zote tumekuwa waandishi wa habari watu wa nyuma, lakini tukiwa na kanuni, sheria, kila kitu kikienda sawa katika nchi, basi tuna imani kwamba mambo yote yatakwenda kikatiba, kikanuni bila wasiwasi wowote ule. Kwa mimi na imani waandishi wenzangu, kwa mswada huu kusoma, tuishukuru sana Jukwaa la Wahariri, lakini tuwashukuru wadau wote waliochangia na tuwashukuru waandishi wote kwa kuweza kuongea na kusimamia na kulizungumzia hatimaye kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6 mswada huo kusomwa bungeni.